Mwambie. Kwa hiyo kwa haraka sana. Tumalizie. Kitu cha kwanza ambacho Mungu aliruhusu kwa Yusufu, Yusufu kila mtu amwonaye lazima amsikilize kwa maneno aliyopewa na Bwana, kwa sababu alikuwa haongei kwa utashi wake. Kama unaandika andika. Yusufu alisikilizwa kwa sababu alichokuwa anaongea ni kile ambacho Mungu alikiruhusu akiseme katikati ya watu.
Take
Kwa watu walikuwa na namna ya kukinzana na Yusufu, lazima msikilize, wafuate yale anayetaka Yusufu yatokee. Kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kiungu na alikuwa na mamlaka ya kifalme chini ya jua aliyopewa na kiongozi wa nchi.
Take
Kwa naye pia alikuwa na tabu na wakati mmoja. Mungu amewekeza kwake na pia mfalme kawekeza kwa Yusufu. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atamkataa. Kwa Yusufu alikuwa na neema ya ajabu. Alikuwa na kibali cha pekee. Hakuna nchi inaweza kumridhia mtu kuwa waziri mkuu asiyo Tanzania. Hapa Tanzania sasa hivi kwetu hata wachungaji wa nje ya nchi hawaruhusiwi. Yaani kwa kimchungaji kama haruhusiwi. Mambo msaidizi. Umeshakuwa na nchi yote ile waziri mkuu anakuwa mtu kutoka Kenya. Sasa tuza. Lakini kile kibali alichoachilia Mungu kwa Yusufu katikati ya nchi nyingine anakuwa waziri mkuu.
Take
Hamtanielewa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sima vile bwana Fadhili kasikia tu leo na huyo nani ni nasikia Mwafrika leo na nani? Huyo Prince wa. Ado Prince nani? Prince Harry. Ndio magari Harry. Okay, Prince Harry. Ah? Yule mkali wa sasa wa Afrika. Ah? Yeah? Mama yake wa Afrika. Sema ni Afrika tu. Kwani mtoto anakaa kiunoni kwa baba miezi mingapi? Na anakaa kwa baba miezi mingapi? Obama mamake na babake na wapi? Akawa kwa rais wapi? Kuna vitu Mungu amefanyia vinakuwa kinyume. Na nasema nikuombee leo. Mungu afanye kinyume cha adui zako. Afanye kinyume cha matarajio yao. Mungu aseme kinyume cha maadui zako.
Oh yes.
Mungu anaruhusu Yusufu asikize na kila mtu na kila atakayemsikiza. Maneno yake yanakuwa na nguvu. Kwa haraka haraka sasa ndio cha Esther. Esther aliuzwa. Alitekwa. Walikuwa utumwani Babeli. Sio Babeli, ilikuwa wapi? Soma maandiko ya Esther. Ilikuwa nchi gani hiyo? Ndi? Mfano tunasema ilikuwa wapi? Babeli ilikuwa wapi? Tutoke huko. Wewe ni kunukulia haraka haraka. Maandiko yanasema Esther naye alikuwa ni kama watumwa pia. Esther yuko utumwani, lakini nini kinachotokea? Lakini pia Esther ni mtu mzima. Na tunaji kuona mfalme anaoa mke wa pili mzee. Simeeleweka? Angalia kwa Esther. Esther yupo katikati ya mabinti miaka 18 mpaka 26. Esther peke yake. Juzi nimesikia wengine wameongea wanasema alikuwa na miaka kati ya 80. Lakini nisikia alikuwa kati ya 46. Basi miaka mingi ongeza mbele. Kwa hiyo mfalme hawezi ongeza mke wa pili mwenye umri mkubwa kuliko mke wa kwanza tena. Hivi nyie watu mnaeleweka nyie? Maana tungetaka kuona mfalme
Yes.
Asingechukua mtu mzima tena. Lakini ile neema na kibali cha Esther kinasema no. Huyu Esther ndio mbele mtawala. Huyu Esther ndio malkia. Huyu Esther kwa sababu ya ukombozi wa familia.
My father, my father.
Katikati ya utumwa.
Amen. Nitasoma Esther 5 mstari wa kwanza. Anasema ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi ya kifalme.
Mavazi nini?
Ya kifalme.
Kwanza ni matusi hayo tena.
Akasimama katika ua wa ndani.
Wait, matusi hayo. Inakuwaje mwanamke anavaa mavazi ya kifalme?
Makosa.
Lakini pia sasa hapo unataka huko nyuma alipomchagua huko sio huko tena na anataka jamaa yake kule nyuma kabisa. Wakati Esther amewekwa wanachaguliwa. Pata sura ya 3 sura ya 2 au ya 4. Esther hatarajii kuona mfalme anachukua mtu mzima tena. Lakini alijichanganya kwa neema aliyokuwa nayo Esther, kwa kibali alichokuwa nacho Esther, alikuta mfalme hana namna, akasema no, Esther awe mke. Na ndio bidi pia tunasema kibali kinawafukuza wengine. Ruhusu ukae. Angalia, baada ya Esther kuingia kwa mfalme, tayari Vashti anaingia kiburi. Anadharau. Kwa nini? Ili afukuzwe, afai. Yaani kibali kwa nacho kinafukuzisha wengine, wewe unakaa. Natoka kimandolo nyewe naye akili imeshoka. Kibali kinafanya watu wengine waondolewe kazini. Kibali kinafanya mshahara ambao ulikuwa uongezwe kwa wakati huo, utaongezwa wakati huo. Kibali kinazungumza kinyume cha maadui. Kinasema bado hana sifa, hana qualification, lakini kibali kinasema ana qualification, anapaswa kuwa final say, anapaswa kuwa manager, anapaswa kuwa mkurugenzi. Kibali kinasema namna hiyo, wakiangalia umri wako uendane na kazi unayofanya. Msikia Kristo. Mfalme hawezi kuwa mtu mzima. Wewe kuna binti miaka 18, alafu anakuja mtu ana miaka 46 au 50. Kwa binti wako wa miaka 18 mpaka 25. Na bahati nzuri wamefunzwa. Kwa sababu kipindi kile wao wa Israeli walikuwa hawana muda wa kutulia Wayahudi. Walikuwa muda na vita, kwa hiyo hawajafundishwa namna ya kutembea. Kwa hiyo hao waliokuwa huko kwao nchini kwao wana muda wa kufundishwa. Ukienda mikoa mbali mikoa kuna watu wanafundishwa hata kwenu. Sitaki kule wanafundishwa masuala nini usijui, ndio usijui nyago sijui. Tunafundishwa. Ukienda kwa Mang'ati wanafundishaga sijui sisi bado endelea. Wamasai pale wanafundisha mila zao huko misituni wa vijana wako porini. Maana Esther katikati mapito anajua kutembea na kuzungusha viuno, alikuta amepatikana yeye. Haiwezekani anataka mtu mzima hawezi tembea kichwa juu. Lakini mabinti anatoka hapo. Haya, anayepita ni nani? Anatoa nani? Mfalme angalia huyo. Afu ndo kwanza mfalme anaona kuna kitu hapo. Haya, mfalme anapita binti kutoka kina binti. Sorry, anatoka binti kutoka ya juu. Anasema ni hamna kitu. Anakuja huyu ametoka meno ya kijenge mwanama. Oh, makofi jamani kwake. Anakuja naye. Hamna. Anasema hakuona. Manake kaupofu kaliingia. Mabinti ya 18 haonekani. Akasema huyu sasa anatokea maeneo ya Sekei hapo, naye anapita kujitambulisha, mfalme angalia swero. Sekei. Mfalme kaangalia, akasema hamna kitu. Akatokea mwingine. Huyu naye anatokea Philips, Philips bisi hapo, naye anapita, mfalme angalia. Akasema hamna. Akasema nao Sogeza karibu tuko mwisho mwisho kabisa, anatokezea hapo ni wa Kimanolo. Akasema naye hapa hamna kitu. MC anaendelea. Mfalme, tumebakiza watu wawili tu. Mfalme kuwa makini, maana tangu tumeanza hatukuwa hata moja kimpointi. Anatokea naye anayekuja sasa anatokea hapo Ngolelo. Hamna kitu. Toba. Haleluya. MC akawa anaendelea. Akasema mfalme, baba, tunamalizia kabisa kabisa. Kabisa kabisa wa mwisho. Naomba sasa huyu wa mwisho itabidi ndio tangulia uungane naye ili umtie moyo. Unajua kubakiza mwisho ni kimeme ndani. Unajua hiyo. Lakini hakujua kuwa Esther ana kibali cha Bwana. Ukiwa na kibali cha Bwana usiogope. Usiogope anayesema, usiogope adui, usiogope wachawi, usiogope maskini, usiogope laana, maana kibali kipo kukutajirisha, kipo kukuheshimisha, kipo kubadilisha maisha yako. Kila kibali cha Bwana amekiruhusu kwako somebody.
Kichwa ngai.
Huyu wa mwisho toba.
Mzee mwenzake.
Sasa maana hata MC inabidi apunguze sauti. Maana aliyobaki kama hawa mabinti wote 10 na kitu hajaonekanika. Sasa aje kwa yuko huko? Maana yuko kwa kwisha kazi hakuna hapa. Sasa naomba kwa sababu aliyobaki tunajumuisha pia sasa na kwaya na huyo pia aliyobaki na wale waliotangulia mara ya kwanza waende. Sasa ikabidi kwa sababu ya uoga ikabidi aweke katikati. Wanakwaya nyuma, wana mabinti mbele, wala katikati. Mwenzangu na mimi hajavaa kitu cha mchuchumio. Hajavaa hai. Ana mwendo kasi yake. Tena imechakaa. Muda wenyewe wa kukaa kwenye kioo hajaweka tawanja. Na sasa mfalme tunaomba tuye rasu kuchanganyia choroko gumani maharage mabichi na makavu utaangalia huko huko. Watu ni katikati. Wakaanza tena kwenye mapozi yao. Wamefika katikati, mfalme alishindwa kujizuia. Alijikuta amekaa, lakini ghafla hajui kilichomwamsha.
My father, my father.
Hajui kilichomwamsha.
My father, my father.
Ninakuambia mchana wa leo, haujui utakavyoamka. Leo ni maskini, leo na madeni, leo na magonjwa. Utaamka ukiwa na habari njema, utaamka ukiwa mzima, utaamka ukiwa na baraka, utaamka ukiwa na tafuta, utaamka ukiwa na maisha mengine mapya, utaamka kwa damu ya Yesu Kristo na ukuu na uwezo wa Bwana ndani ya jina la Yesu Kristo.
I receive it. Prophetically. Kushindwa kujizuia.
Unajua kuna namna Esther alikuwa anatembea hata kama hana kichulio. Mfalme alijikuta ghafla binivu ameamka. Wakati ameamka, huyu nani huyo? Huyu mimi. Hamna kwenda. Hamna nenda. Mpaka wanafika. Alipofika kwa huyo mama Esther, tena sio mwanchio, ni mtu wa nje ya nchi, lakini pia hapa na mashaka pia. Asuero alikuwa anataka international marriage. Oh my God.
Wow. My father, my father. Upako huu si wa nchi hii.
Hallelujah. Akasema nami nataka sisi niji-control.
Jiko.
Nami nijicontrol nipate kaneema. International marriage. Esther wakati anatembea akajua kabisa na upentiwa. Wewe akasema mimi. Wewe msimamizi, simamisha dada, akiendelea kutembea nasikia kuna miba
Moyo nje ya shati.
Haleluya. Haleluya. Hakuna namna. Na Esther akaongeza mwendo, wacha niende zangu Singida Dodoma, Singida Dodoma, Singida. Akasema jamani, usitake kutembea, naomba wao wenyewe protocol, nendeni pale, wekeni chombo pale, mumbebe, mumpeleke gorofani, hapaswi kutembea, maana anapotembea mimi naumia, nateseka ndani ya moyo. Hiyo neema ije kwako, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo neema ije kwako. In the name of Jesus.
I receive it. I receive it. I take it by force.
Hivyo naelewa vizuri. Utashangaa umependwa kwako unapitiliza. Hawakuweza kuona uzee alionao. Na kuambia msema mfalme umekosea. Wewe ni mzee. Anasema no, sio mzee. Wewe ni miaka 58 wewe. Asoma ana miaka 16. Yeye anachoona haoni uzee. Nataka nikwambie, kibali huwa kinaongeaga chenyewe, kinasema chenyewe, kinasema ndivyo Bwana atakavyo juu yako siku ya leo. Utakwenda mahali hautajiongeleshea, utajikuta na kusemea wengine, watakusemea wengine, watakusemea wengine, watatangaza zako wengine kwa jina la Yesu Kristo. Watakutafuta, watasikia habari njema zikienea, maana Bwana ataachilia neema juu yako.
You are too much, Daddy.
Yaani mnanichosha. Mnapokea uko chini sana. Haleluya. Haleluya vizuri. Yaani Esther akitembea, mfalme anaumia. Hivyo unaona vizuri mtoto wangu? Esther Mungu aliachilia neema ya ajabu juu yake. Esther akitembea, mfalme Asuero anateseka. Maana alikuwa anatembea tena. Tangu kwanza maana alimuona tu abia asimame. Yaani huyu nani mimi? Hivi umesha kwenda mahali? Umesha kwenda mahali ukajikuta unaitwa, mko wadada wanapita afu wakaita mko vijana wanne. Mpaka mimi. Kama hamna huyo mwingine. Pepo shida. Kwa hiyo kama kwa vile jinsi pepo shida shida. Unakuta binti wako sita na vijana wako wanaita, Ezra simama. Mimi. Na huyo hapo. Mimi. Acha leo mjinga tu ana akili huyo. Sio mjinga kwa sababu hajaitwa yeye, lazima aseme mjinga.
Kibali.
Unasikia? Kwa kuwa hajaitwa yeye, lazima aseme mjinga. Neema Mungu aliachilia, kibali Mungu aliyokiachilia kwa Esther. Mfalme hakuruhusu Esther kwenda kutembea. Alisema protocol, nendeni mkambebe, mpelekeni gorofani. Haleluya. Hivyo ndio vizuri. Unaona vizuri? Esther alipokuwa anatembea, mfalme alishindwa. Alafu angalia Esther alikuwa na matusi. Ukienda ile sura ya 5, mstari wa kwanza na wa pili, utasikia Esther akavaa vazi la Yeye ni mfalme.
kifalme.
Sio vazi kama malkia. Na wewe kama anavaa mavazi mfalme. Maana kuanzia sasa wewe ni mfalme lakini anda mimi.
Yes, daddy.
Sio kama naelewa.
Amen. Anasema akasimama mbele ya mfalme, akaielekea nyumba ya mfalme.
Akasema ya mfalme, Akaielekea nyumba ya mfalme. Ni makosa, uruhusiwi.
Naye mfalme
Kwa sababu watu wasiruhusiwi. Zamani wafalme, mwanaume ndiye anamhitaji mwanamke amfuate alipo.
Yes, daddy.
Sio mwanamke amfuate mume wake. Wasubiria huko huko. Lakini Esther akavaa mavazi ya kifalme, akakulingana na mlango wa mfalme.
Amen. Anasema naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba.
Kuelekea mlango wa nini?
Wa nyumba. Naye mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama pale, naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi.
Msikie. Yaani mfalme alipomwona Malkia Esther hakuwa na namna. Ninachokwambia, Esther hata kibali. Esther hata akitembea mfalme anaogopa.
Nasikia anakanyaga maini, anakanyaga figo, anakanyaga utumbo.
Oh yes. Basi Esther akakaribia.
Wait. Unajisikiaje? Nisipokuwa sipati usingizi. Ujaambiwa kama mwanamke. Na wengine ni kweli wanawake. Unasikia? Alipomwona Esther hivi, akasema jamani, jamani, nani kamshusha? Yaani akufyuma ni makosa, alianza kuwaza nani kamshusha kutoka gorofani kwa miguu mpaka hapa? Huyo hana adabu huyu. Ni kwanza huyo hana adabu. Unamshushaje malkia bila mimi kuja kumwangalia kwa juu? Una akili kweli sawa wewe? Alianza kuwaza nani kamshusha? Alafu akaona jinsi ambavyo akitembea. Akamwambia, "Du, Esther, nini shida mama?" Hapa naona wanawake unajua mwanaume akipendaga anakuwa zezeta. Wanifanya zezeta, zezeta. Unasikiaga? Mwanaume kwa zezeta. Hani hata angali. Unataka nini Esther? Kanyosha fimbo.
Yes.
So fimbo ya kiloriti, sorry. So fimbo ya nani ya?
Pole.
Fimbo ya mkore. Fimbo ya nini?
Dhahabu.
Kwa sababu yeye mwenyewe ni dhahabu.
Jesus. Anasema basi Esther akakaribia akagusa ncha ya fimbo.
Alafu hakuogopa Esther. Kashajua tayari kako mkononi mwangu hapa.
Yes.
Siku zote mwanamke akishajua umeshazimika. Mwondokasi unao. Nataka hoho. Nataka ndizi. Nataka pilipili manga. Nini nyingine? Nikopesha nitakupa siku nyingine. Baby umebarikiwa eh? Nakupenda jamani. Ila sasa nafikiri kula chips kuku na paja la kuku. Siogope. Unakwenda kula nini? Yaani alipogundua tu kuna namna ambapo sasa hana namna sio. Esther alidenga. Unaweza kukudenga. Baada ya kibali hichi utadenka.
Oh yes.
Hey. Baada ya ibada hii utadenka.
I receive.
Baada ya ibada hii utatafutwa.
I receive.
Hey, utatafutwa somebody.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Umeweza uko sawa?
Uko sawa.
Umechoka eh? Na kwa kumalizia, ukisoma kwa mbele kwa sababu soma nafasi ya kusoma tena, sijajua. Bwana nipe nafasi tena. Unakuja kwa kule mbele baadaye Mungu alivyo Okay, Mungu aliruhusu ile neema kwa Esther. Baadaye unajua kuona Mungu anaamua kumtumia Esther kuleta ukombozi kuanzia kwenye familia yake na nchi nzima kwa ujumla. Angalia Esther. Si vizuri sana. Hivi unajua kwa wafalme hawapiki kuna ongeza. Najua mjuaji. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana pia wafalme wanaoa watu wengi sana. Kwa sababu mke hamna muda wa kumpikia. Kwa alipoangalia mazingira akasema no. Akasema this time mimi naona kinyume mpaka na ugali uje kula kwangu. Ndio mfano. Naandaa karamu ndogo, naomba uje. Manake mpishi ni mimi. Unasikia? Yaani kibali kinamfanya basi tu hana dini, Esther anapata kupika chakula na ni mtu wa nje ya nchi, sio nchi kwao. Esther Mungu anamsikiliza, lakini Mungu anamsikiliza. Anaambia okay, naandaa chakula. Naomba uje na wote pamoja na amani. Adui wa ndugu zangu. Lakini kwa malkia siwezi kuoa tena. Je, ndugu zangu? Mfalme Ahasuero, wewe ni mume, wewe sio wewe Wewe sio ndugu, wewe ni mume. Njoo huku. Malkia kaandaa chakula. Kuna vyakula ukipikiwa na mtu unayempenda hata kama hakijaiva kimeiva. Waangalia wasichana wengi wanaopika wamezao wakiwa kwa chumba. Wakiwa chumba kwa chumba. Hata kama hakijaiva, kimeiva. Kimeiva. Ngoja uolewe. Mbona kimeshawishi? Mbona kimeshawishi? Zamani hakijaiva, zamani kimeiva. Leo haleluya. Hichi vipi hichi? Safi. Ngoja nikwambie kitu. Mke wangu huyo hapa, mimi sitaki ndizi. Lakini leo kula ndizi kwao. Ndizi za kupika hizi. Za Wachaga. Mimi sina kupata nazo. Lakini wakati natafuta kumchukua, tamu. Tamu. Unakula. Na tangu nimchukua muulize, anambia ndizi, mimi sitaki. Ndizi subiri iive, niletee kisha tatwaka. Iive. Sio ndizi ambayo mbichi unailazimisha hivi kwenye moto. Ah. Kwa nini? Pale kwa nasema mazingira aone simba kweli vyakula. Ya najua hata mimi na hali bila mboga majani. Na hali nazo. Anajua. Sasa anajua. Kumbe kimyo ulikuwa nakulaka kweli sasa kumbe utaki ya ndio. Lazima urushe mahindi kuku aje. Akiingia ndani unafunga milango. Kwamba mahindi yameishia hapa. Na makanda hapa hatui. Unasikia? Bwana asifiwe sana. Kwa kuna vitu ambavyo ili mfalme aende kwa sababu moja hajawahi andaliwaga mazingira mazuri na wanawake zake wote. Lakini Esther alipokuja kwa sababu kile kibali alijua Esther kuna kitu. Wafalme Bwana asifiwe sana.
Jungu kuu.
Haleluya. Kwa hiyo sababu ukiwa simu unapigiwa simu sana na mchumba wako, mnaongea sana, mnachati sana, jua tu ni mahindi.
Mahindi. Chambo.
Mwambie tena mahindi. Moja mwaone. Akienda kazini mwezi wa kwanza, wa pili, I miss you, I love you. I need you. Mi bila we maisha kah. Taongea sasa na Kifaransa. Mimi bila wewe my life imekwenda. Ndio hivyo. Mwezi wa kwanza, wa sita, wa nne. Hivyo una pesa kazi za kufanya. Kila saa tu I love you message. Hebu kuwa. Ule ndio umechukua moja kuwa. Kwa sasa kama unazuia kwa mtoto wakati ni kinyume cha sheria. Ukishaweka ndani sio wewe kuwa. So kila saa tu baby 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 message nyingi za kazi gani? Mimi sio kwako, sina kuja nyumbani, sitaki nyumbani. Si najua tunaendelea acha ukilitimba akili. Hujasoma wewe mpaka leo. Mbona form 6 hapo? Acha wazimu. Lakini mwanzo kana kibali kacho kanafanya uende kwake. Kanapelekesha. Na ndio maana ukuta mwanzoni wa mahusiano yanakuwa na moto mno. Baada ya muda ile neema, wale mazoea ikishaingia ka full stop. Haleluya, basi makofi na vigelegele. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Vigelegele basi kwa Yesu. Umeona mwili mmoja? Haleluya! Najua una wivu, unajua una wivu, unajua una wivu.
Zaidi. Okay, nimalizie afu asoma dakika chache. Mungu aliruhusu Esther awe mtu mwenye neema ya pekee na kibali cha pekee chenye uwezo wa kubadilisha mazingira ambaye alikuwa na muonekano mwingine yakawa na muonekano aliyokuwa anautaka Esther.
Pizza.
Kwa sababu haiwezekani unakwenda kama mtumwa alafu ghafla bin ufanyike malkia. Haipo. Haipo. Maanake Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha watu, mkikubali kukaa na mimi, mkikubali kutembea na mimi, kuna vitu vingine hata katikati ya kifo utainuka ukiwa mzima, katikati ya ajali utainuka ukiwa mzima, kwa sababu kuna haja na wewe Bwana anataka kufikisha mahali pengine.
Pizza, pizza.
Kibali kinafanya unapendwa bila hata kuwa na masababu yasiyo na mwelekeo.
Yes.
Nimekueleza watu wawili wanatosha sana.
Amen.
Utumwani akasema hakuna nchi yote inayoruhusu mtumwa, tena mtu aliyeuzwa, kuja kutawala nchi, kuja kuwa waziri mkuu.
Yes.
Hakuna hiyo nchi. Huwezi ruhusu mtu wa nje ya nchi tena ameuzwa, maanake hata kwao alikuwa na thamani, maana alikuwa ameuzwa. Kwa sababu angekuwa na thamani nchi yake, wangeheshimu thamani yake kwa nchi yake, wangempenda kumheshimu kwa sababu na thamani pale. Unaona hana mwelekeo, hana kazi, wakamuuza, alafu unanunuliwa, unakwenda upande kwenda kuwa gerezani, alafu unajua kuwa waziri mkuu. Wapi na wapi? Vitu vya ndani yatokee kwako jina la Yesu.
I receive.
Sio unaelewa? Yatokee kwa Yesu Kristo.
I receive.
Yatokee kwako katika jina la Yesu.
I receive.
Yatokee kwa jina la Yesu.
I receive.
Kwa jina la Yesu Kristo.
I receive.
Mungu aliruhusu ile neema kwa Esther.
Oh yes, Papa.
Katikati ya watu wote nishakwambia, Esther peke yake plus umri mkubwa alionao, hawakuona umri alionao. Alionekana binti kadogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa kwa sentensi sina maana mbaya. Hujasikia kuna dada mtu ana tabia mbaya, lakini wanaume wanapigania. Hujaona kitu? Shida ni nini? Hajatulia, ni wengu wengu. Sekunde 6 ziko nyuma na dakika 600 ziko mbele. Lakini bado kila mtu wa kwangu, wa kwangu, mwingine na wako. Utakumbuka kama mwenyewe mlevi tu, hata kuoga hajui. Vidada viko hapo kaka kaka kaka. Lakini ukimwangalia kwa haraka haraka, unaweza usimuelewe. Mwangalie haraka pia Daniel. Anakwenda Babeli, alafu ghafla bin anakuwa mtu wa tatu kutoka kwa mfalme.
Pizza.
Yuko utumwani, ni utumwani, lakini yeye amekwenda kama mtumwa, lakini si mtumwa. Amekwenda kuambiwa katikati ya maadui, wewe ndio mtawala.
Yes.
Haleluya. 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 Basi makofi zaidi. Muulize mwenzako. Muulize mwenzako. Kwa wanaume kuna watu wawili. Mwambie hivyo. Mwambie kwa wanaume kuna watu wawili. Tuna Yusufu, tuna Daniel. Lakini kwa wanawake tuna mtu mmoja tu, Esther. Unataka kwa gani? Ngoja nikwambie sababu chache za Esther. Pia kumbuka Esther tena pia kuolewa. Hivyo hivyo. Kwa hiyo usubirie ukomae ndio uolewe. Au umekuwa malkia uzeeni, hautaringa. Mambo ya ajabu sana.
People. Sumona wale watu wote wale wako kijana. Kuna saa wanakimbizana, kuna saa bebana, uzee utabana. Acha ujinga. Tulie. Wewe ukui. Bebe bwana. Japo nimekaa chini ya mti. Bebe bwana. Oh. Mungu tutembea nguvu mpaka kule mbele. Kule gari imeshafuta.
Gari imeshafuta.
Hapo. Sasa miguu tu, mbavu ni. Ingia ndani. Kwanza pika. Mbona kwa kijivu vizuri? Kuna mlo umeenda ni kizuri. Lakini ni mbaya kwa sababu kuna vitu tuvipata. Nilishasema mtu anaweza mtoto akiwa na miaka 55 ni mtoto, lakini kumbuka muda atakao kuwa nao wa kumlea mtoto ni hakuna. Lakini angalia mapicha ya watoto wako, sikia ji, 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 ji. Hebu ngoja ifike 55. We. Shughuli nyingi kadhalika. Watu wazima mara nyingi wanakuomba watoto kulala. Wewe angalia hata vijana mnakaa nyumbani, ukikuta mtoto pale pale nje anaangalia TV, kalale. Yo huyu kijana naye atembeza kizee. Kwa sababu kijana anataka acheze naye, wasema ameshikilia ameweka begani, twende. Wewe unajua sisi ni kama watoto. Tukimbizane. Na kushinda, na kushinda, na kushinda, na kushinda. Sasa wewe na mtoto, nani mwenye akili sasa? Na kushinda, na kushinda, na kushinda. Esther aliolewa, lakini kiukweli ni kweli kibali, lakini umri umeenda. Kwa kuna vitu huwezi vipata. Yusufu alienjoy. Yusufu alipopata kile mbele za mfalme na mbele za Mungu, alipokuwa kule akavua akapata Gosheni. Akajua ndugu zangu akija ataweka mahali pa Gosheni. Maana alikagua wakati anatembelea. Kuna mvua maji yako. Hakuna mvua maji yako. Maji yakauka, akajua hapa Gosheni kwa pale ndugu zangu. Unajua kwa mzee angetembelea masote kule kokote. Haleluya.
Yes.
Kibali cha nani?
Cha Yusufu.
Cha Esther. Cha Esther. Cha Esther. Esther. Haleluya. Mwenzako Esther. Ndio habari ya mjini. Hakuelewa eh? Ampiga makofi. Baada ya hapo nikianza kuomba na watu mtashangaa. Ukija kuwasha simu yako utashangaa message imeingia. Hello. Alafu baadaye unakuta message imeingia na kutafuta mkuu wa mkoa. Akamwambia kuna ile hela, unajua majukumu mengi sana ya kiserikali, njoo alafu tutaongea. Wanafika, ehe, ndio kabisa kabisa. Bwana nisamehe sana, mambo ni mengi. Ukijiuliza hamna namna. Imekuwaje? Hamna namna. Mungu ache juu yako. Uko maisha yako, Mungu ache juu yako. Mungu ache juu yako. Mungu akuunganishe na watu wa thamani. Watu wa thamani. Watu wa thamani. Katika jina la Yesu Kristo. Uanze kuwa na harufu ya utajiri. Uanze kuwa na harufu ya umalkia. Uanze kuwa na harufu ya kifalme. Katika jina la Yesu Kristo. Popote utakapokuwa, Mungu aachilie neema juu yako. Utakapokuwa unatembea, usikuone mtu wa kawaida. Umuone Mungu aliye hai. Umuone Yesu Kristo. Umuone Mungu aliye hai. Umuone Kristo Yesu. Umuone Kristo Yesu.
Oh yes.
Umuone Kristo Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu makofi.
Jesus.
Na baada ya hapa sasa tumkaribishe pastor akusalimie. Alafu baada ya hapa, mwambie kwa baada ya hapa tunaangalia kuna nini?
Oh yes.
Nakuelewa? Muulize umenielewa?
Oh yes.
Na baada ya hapa, sio na baada ya hapa utapata maelekezo.
Oh. Power.
Zaidi. Wale ambao hawana wivu, nataka kuona ukimshangilia Bwana.
Na mwalimu na katibu mkuu.
Yes.
So Umoja wa Mataifa, katibu mkuu wa mambo ya ufalme wa Mungu.
Yes.
Sina maana kwamba wengine sio maana sana, lakini kutumika kwa nafasi ya Mungu ni ya maana sana. Hivyo unajua kazi za duniani zitapimwa, zitakuwa zina kazi. Lakini kazi ya kumtumikia Mungu itapimwa na hesabu yake itatolewa.
Yes.
Huwezi kwenda kusema nilikuwa tajiri, nilikuwa na miliki bajaji 7. Utakuangalia unataka kina ndoa ya juu. Okay, fine. Njia yako ni hiyo.